2022 Mungu atakupa hekima.
God will give you wisdom. I said, God will give you wisdom.
Mungu atakupa hekima.
He has given you a weapon already.
Amekupa silaha tayari na amekupa hekima.
And he has given you the wisdom. You will know what to apply.
Utajua cha kufanya na utajua matokeo.
And you will know the result. Lift up your hands and I determine the result.
Inua mikono yako, sema ninaamua matokeo. Inua mikono yako, sema ninaamua matokeo.
Sijakusikia.
Yeah, ninaamua matokeo.
I determine the result.
Ninaamua matokeo.
Who determines your result?
Nani anaamua matokeo yako?
Answer me. Who determines the result in your life?
Nani anaamua matokeo ya maisha yako?
Who determines who you will marry?
Nani anaamua na nani utaoa?
Who determines the food you will eat?
Nani ataamua chakula utakula?
Who determines the country you will travel?
Anaamua nani taifa la kusafiri?
Who determines where you will buy land?
Nani ataamua utanunua shamba wapi?
If you are talking, talk to me.
Kama unaongea, ongea na mimi. Nani?
Lift up your hands and say, I determine result.
Inua mikono yako, sema ninaamua matokeo.
You have the answer already.
Uko na jibu tayari.
God says, I give you a weapon and I give you wisdom.
Mungu anasema nimekupa silaha na ninakupa hekima.
In other words, I give you a weapon and I will teach you how to use it.
Kwa maneno mengine, ninakupa silaha, nitakufundisha vile ya kutumia. Hukusikia hiyo?
Lift up your hands and say, I will not fail this year, new year.
Inua mikono yako, mwaka mpya sishindi.
In this new year, I will not fail.
Hii mwaka inakuja sishindi.
Even if you didn't go to school, even if you didn't go to school, apply for the wisdom of God.
Hata kama hukuenda shule, hata kama hukuenda shule, tumia hekima ya Mungu.
Apply for the wisdom of God.
Itisha hekima ya Mungu.
Say, Father, I now need your wisdom.
Sema, Baba, sasa nahitaji hekima yako.
I have the weapon already.
Niko na silaha tayari, lakini nipatie hekima.
But give me the wisdom. As you begin to speak the wisdom, victory shall be guaranteed in your life.
Unapoanza kuongea hekima, ushindi itahakikishwa kwa maisha yako.
Yeah.
Hey!
With my mouth, I write, you will not fail.
Kwa kinywa changu ninaandika, hautaanguka.
With the mouth of the man of God, I write upon your life.
Kwa kinywa cha mtu wa Mungu naandika kwa maisha yako, malango yatafunguka kwako mwaka mpya kwa jina la Yesu.
Doors shall open up for you in the new year. In the name of Jesus, I write over your life.
Naandika kwa maisha yako, aliyekulaani ataanza kurudisha laana zake kwa jina la Yesu Kristo.
Whoever cursed you shall begin to reverse the curse. In the name of Jesus, in this new year, may the Lord give you opportunities.
Katika mwaka mpya, Bwana akupe fursa,
Opportunities that will satisfy you.
fursa zitakazo kutosheleza,
Opportunities that will market your life.
fursa zitakazotambulisha maisha yako, fursa za kupandisha viwango vyako kwa maisha.
Opportunities that will change levels in your life. You believe that I receive in the name of Jesus.
Kama unaamini sema napokea kwa jina la Yesu.
Shout fire!
Sema moto. Unapoanza kukiri usiku wa leo,
It is coming to pass in the new year.
inakuja kupita kwa mwaka mpya, inakuja kupita kwa mwaka mpya.
It is coming to pass in the new year. Say, I receive in the name of Jesus.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
There is something for you to know.
Kuna kitu nastahili kutilia maanani.
Number one, your mouth is not just one of the body parts.
Ya kwanza, kinywa chako si mojawapo ya viungo vya mwili tu.
It's a gift from God for triumph in life.
Hiyo ni kipawa kutoka kwa Mungu ya kufaulu kwa maisha.
Your mouth is not just one of the body parts.
Kinywa chako tu si baadhi ya viungo vya mwili.
Listen to me, ladies and gentlemen.
Sikilizeni wandugu na wadada,
It is a gift from God that has the capacity to help you to triumph in life.
ni kipawa kutoka kwa Mungu ambayo ipo na uwezo kukusaidia kufaulu kwa maisha.
Don't use your mouth for food alone.
Usitumie kinywa kukula pekee.
Don't just say, this.
Wazee wetu, this is the year, mwaka mpya. Christ Jesus, joy in the Lord.
Tumekuja na habari njema kuwaeleza ni mwaka wa Bwana, ni mwaka mpya, hata mambo mapya. Mwaka mpya, hata mambo mapya ni wega.
Kweli baba, wewe umeteswa sana, lakini siku ya leo Kristo anakuonekania.